Naam, Bwana Yesu asifiwe. Yupo mtu mmoja aliniuliza kwamba kama kanisa litanyakuliwa, sasa huyo mpinga Kristo atampinga nani wakati anaitwa mpinga Kristo? Sikiliza nikwambie kitu kimoja ambacho labda watu wanaweza kiwa hawakijui, ni kwamba waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza nitaanza kusoma. Biblia inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua roho wa Mungu. Kila roho ikiwa kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Hapa Biblia inatuambia kwamba roho yote inayokiri kwamba Yesu amekuja katika mwili, roho isiyokiri kwamba Yesu amekuja katika mwili, hiyo roho haitokani na Mungu. Pia hiyo ndio roho ya mpinga Kristo. Ukisoma kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza, ukisoma Injili ule mstari wa 14, Biblia inasema hivi, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ukisoma huyu ni neno ni nani? Huyu neno, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo huyu neno aliyefanyika mwili alikuwa ni nani? Ni Mungu. Na kule Biblia imetuambia kwenye waraka wa Yohana kwamba kila roho inayomkiri Yesu amekuja katika mwili, hiyo inatokana na Mungu, isiyokiri haitokani na Mungu. Sasa Yohana akasema hii ndo roho ya mpinga Kristo. Kwa hiyo roho ya mpinga Kristo imeanza kufanya kazi, imeanza kupinga muda. Kwa hiyo lengo la kanisa kunyakuliwa haimaanishi kwamba kanisa ndo limpinge mpinga Kristo au ndo atupinge sisi. Imeshaanza kupinga muda, ishaanza kupinga muda toka kipindi cha kina Petro, toka kipindi cha kina Yohana, toka kipindi cha kina Paulo. Walipigwa, walipitia kwenye mateso makali kwa sababu roho ya mpinga Kristo ilikuwa inawapinga, inapinga lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya wale watu. Wapo watu wanaokataa Yesu sio mwana wa Mungu, wapo watu wanaokataa Yesu sio Mungu. Hiyo ndio roho ya mpinga Kristo ishaanza kupinga. Haitegemei kwamba unyakuo ndio ije kupinga. Kwenye ziki kuu hiyo roho itakuja kutawala, atataka aabudiwe, sio kupinga tena. Kashapinga muda sana, kashapinga sana mpaka Yesu yeye mwenyewe alipingwa. Wapo waliokataa wakamwambia, wewe mwanadamu unajifanya wewe ni Mungu. Kwa hiyo roho ya mpinga Kristo ilianza kufanya kazi muda sana. Ufahamu wetu uzidi kufunguka, tuelewe kwamba roho ya mpinga Kristo haitegemei unyakuo kuja kutupinga au kuipinga kanisa. Mpaka sasa kanisa linapingwa. Ndio maana Yesu alisema hivi, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa kushindana au kupingwa hakujaanza leo au hakutaanza siku ya unyakuo. Watu walielewe hilo kwamba roho ya mpinga Kristo ipo, inatenda kazi. Labda wewe kama haufahamu kama inatenda kazi au itende kazi. Kwa hiyo wewe mtu ambaye uliniuliza kwamba kama kanisa itanyakuliwa atampinga nani? Sio mpaka kanisa inyakuliwe, tushaanza kupingwa hata kabla kanisa haijanyakuliwa. Roho ya mpinga Kristo ipo inafanya kazi. Ila Paulo alikuja kusema vizuri kwenye kitabu cha Thesalonike kwamba ili asi mwana wa uharibifu, yani mpinga Kristo afunuliwe, ni lazima kwanza yeye anayezuia afanye nini? Aondolewe. Ni Roho Mtakatifu kupitia kanisa. Roho Mtakatifu atakapoondoka duniani na kanisa lake takatifu litakapoondoka, Roho Mtakatifu hatakuwa kwa watu wa mataifa tena, ataenda kwa ajili ya kuwaandaa Wayahudi wale 144,000, 144,000 watakaopatikana kwenye ziki kuu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuwa hayupo kwa watu wa mataifa. Kwa hiyo kanisa litakalobaki au watu watakaobaki ambao wana Roho Mtakatifu hawatakuwa na uwezo wa kushindana na nani? Na mpinga Kristo, kwa sababu ile nguvu ya Mungu ndani yao haipo. Yesu kashaondoa Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo kinachobaki ni nini? Mpinga Kristo ndo anajidhihirisha kwa sababu hakuna nguvu inayomzuia. Kwa hiyo anatawala miaka 7. Kwa hiyo wakati anatawala miaka 7 kanisa halipo. Kwa hiyo atawaamuru wanadamu wamwabudu. Wapo watakaokataa, Biblia inasema kabisa wazi, wapo watakaokataa kuisujudia ile chapa ya mnyama, watakaokataa kumwabudu yule mnyama. Kwa hiyo sasa ikitokea umekosa unyakuo, inachotakiwa kukifanya ni nini? Kitabu cha Ufunuo Yohana 13 Biblia inasema hapa ndipo penye hekima na subira takatifu, aliye na akili na ifahamu chapa hiyo mnyama 666. Maana yake ukitokea umebaki, maana yake pona yako ukatai kumsujudia mnyama, Ukatae kuipokea chapa ya mnyama, uchinjwe ufe au ufe ujiokoe kwa damu yako. Sasa Yesu alisema hiyo ziki inayokuja haijawahi kutokea. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba eti utaenda kuokoka kwenye ziki kuu. Ndugu yangu, sitamani kuingia huko. Kama Yesu mwenyewe amesema haijawahi kutokea, naombeni kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala Sabato. Hapo Yesu alikuwa anaongea na Wayahudi, kwa sababu ziki kuu inahusu Wayahudi. Sasa ni nini? Anza kumwamini Yesu Kristo sasa hivi. Yaani inabidi umpokee Yesu Kristo na umkiri kwa kinywa chako wewe mwenyewe, sio kwa kulazimisha. Wewe mwenyewe ukae uamue. Hapo ndipo utakapoona wokovu wa Mungu na huruma ya Mungu imekuja kwako. Kwa kipindi hiki Yesu ni wa huruma na ni mwingi wa huruma, kwa sababu neema bado ipo. Neema itakapokoma na kukata, hapo huruma ile ghadhabu ya ile huruma ya Mungu haitakuwepo tena. Ile huruma ya mwana kondoo haitakuwepo tena. Kitakachofuata ni nini? Hasira kali ya mwana kondoo au ghadhabu kali ya mwana kondoo. Kwa hiyo sasa lazima ukubali sasa hivi kumkiri Yesu Kristo ili uepukane na hilo balaa ambalo liko mbele. Mungu wa mbingu na nchi akubariki.